Ndugu zangu wapendwa sana, zimepita siku 40 tangu tuliposherehekea kwa furaha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana. Leo imefika ile siku takatifu ambapo Yesu Kristo alitolewa hekaluni na Maria na Yosefu. Kwa namna hiyo akatimiza sheria kama watu wengine. Lakini kwa kweli alikuja kukutana na watu wake waliokuwa wanamwamini, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wale wazee watakatifu walikuja hekaluni wakamtambua Bwana katika hali wakiongozwa na Roho huyo huyo, wakamuungama kwa shangwe. Hivyo na sisi tukikusanyika pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tuandamane tukielekea nyumbani kwa Mungu tukamlaki Kristo. Tutamkuta na kumtambua katika kumega mkate hadi hapo atakapokuja akionekana wazi katika utukufu. Tuombe. E Mungu uliye chemchemi na asili ya nuru zote, leo umemwonyesha Simeoni mwenye haki na yule aliye nuru ya kuwa mwanga wa mataifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu upende kubariki mishumaa hii, usikilize sala za watu wako waliokusanyika hapa, watawa hawa, kwa ajili ya sifa ya jina lako, wakichukua mishumaa hiyo wafuate njia ya fadhila, na kwa namna hiyo wastahili kuifikia ile nuru isiyofifia. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na sasa wapendwa, tuandamane kwa amani kuingia kanisani kuadhimisha Ekaristi Takatifu.
Bila kusita na bila wasiwasi, nimesema nitume, nitume niende. Haya ni mapenzi.